Kwa kifupi sana, chanzo kikubwa cha ugomvi huu unaoendelea ndani ya Chadema ni kwamba kuna bwana mkubwa mmoja ambaye amejimilikisha kile chama kama ni mali yake. Kwa hiyo kwenye masuala ya uchaguzi anajitahidi sana kupanga timu yake. Haya maugomvi unaona yanatokea kila mahali kwenye chaguzi. Kwanza aliintroduce kitu kinaitwa ZOC na JOC, Zono Operation Commander na Jimbo Operation Commander, ambao hawapo kabisa kwenye katiba ya Chadema. Kwa hiyo alikuwa anapanga timu, ugomvi huu unaendelea. Kwa sababu wewe fikiria, haiwezekani ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa sio ya dharura. Ratiba imepangwa. Hivi tunapozungumza uchaguzi ndani ya chama haujakamilika. Yaani kwa wakati mmoja wanafanya uchaguzi ndani ya chama alafu waingie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni sawa na kufukuza sungura wawili kwa wakati mmoja. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa kifupi niseme bwana mkubwa mmoja amejimilikisha hiki chama, mtu yoyote anayejaribu kutaka ile nafasi atakiwi. Kwa hiyo alikuwa anapanga timu. Sasa watu wamestukia kupanga timu zake ili wambakishe madarakani. Kwa hiyo ugomvi umesikia huko kwenye mitandao, wanagombana, wengine wanakimbia na kura. Ndio maana mimi nilisema wamepoteza uhalali hata wa kulaumu serikali iliyoko madarakani. Kwa sababu ili uilaumu serikali iliyoko madarakani, wewe unayetaka kuingia unapaswa uwe safi. Na ndio maana nasema hawana usafi wowote, hawana demokrasia yoyote, hawana haki yoyote ambayo iko practice kwenye chama kile. Kwa hiyo ndio maana nawasihi vijana, achaneni na porojo za Chadema, tumuunge mkono rais wetu na Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuishi katika nchi yenye maziwa na asali, yani Tanzania.